Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue ambayo ameizungumza Steve Nyerere siku ya jana, na tunafahamu kabisa kwamba jana kulikuwa kuna mazishi ya moja kati ya wadau wa habari, moja kati ya watu ambao walikuwa wana influence kubwa sana katika sekta ya habari hapa Tanzania. Tunamzungumzia Dida Shaibu. Dida bwana alifariki siku ya juzi na siku ya jana akazikwa makaburi ya Kisutu, na ni moja kati ya habari ambazo watu wengi sana walikuwa wanazifuatilia kwa karibu, lakini pia watu walijitokeza ni wengi sana, akiwemo pia Steve Nyerere ni moja kati ya wadau ambao walijitokeza katika mazishi ya Dida. Lakini kitu ambacho Steve ametrend sana huko mitandaoni ni kwamba alikuwa anazungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo watu wanatakiwa wajifunze kutokana na kifo cha Dida. Amezungumza mema mengi ambayo Dida ameshawahi kuyafanya, impact ambayo Dida ameiweka katika jamii kwa ujumla, hususan katika upande wa sanaa ya mziki wa taarabu. Tunafahamu kabisa kwamba Dida alikuwa ni mtangazaji wa vipindi vya mahadhi fulani hivi ya mwambao, na ni kitu ambacho kimempa umaarufu na alikuwa anafanya kazi nzuri sana kiasi kwamba alikuwa anaielevate sekta ya taarabu katika upande wa mziki hapa Tanzania. Yani alikuwa anaiinua sana sekta hiyo ya taarabu hapa Bongo, na mchango wake umeonekana. Na Steve Nyerere ameelezea pia historia ya jinsi ambavyo yeye alivyokuwa akimfahamu Dida, alivyoishi naye vizuri, alikuwa ni mwema kiasi gani, mcheshi na vitu vingine vingi. Lakini kikubwa zaidi ambacho labda watu wengi sana walikuwa hawafahamu ni kwamba Dida bwana, kwa mujibu wa Steve Nyerere amesema kwamba Dida alikuwa ni muigizaji, alianzia kwenye uigizaji, then tena uigizaji wenyewe ulikuwa ni Kaole Bagamoyo, then baada ya uigizaji ndio Dida akaja kuingia katika sekta ya upande wa habari, akawa anatangaza katika vipindi hivyo vya mambo hayo ya mwambao mwambao, mambo ya taarabu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Steve Nyerere bwana amekielezea na ni jambo ambalo limewafanya watu wengi sana wafahamu hilo kuhusiana na Dida, kwa sababu nadhani obviously kuna watu wengi sana walikuwa hawafahamu kuhusiana na kitu ambacho Dida alikuwa anafanya awali kabla ya kuingia kwenye upande wa uandishi wa habari. Umeona, hususan watoto wa 2000 obviously watakuwa hawajui kwamba kulikuwa kuna kikundi kinaitwa Kaole huko zamani na kilikuwa kinafanya vizuri sana kwenye sekta ya maigizo. Lakini ukiachana na hayo yote, kuna vitu vingine vingi ambavyo Steve Nyerere amevizungumza na ni vitu ambavyo vinaonyesha jinsi gani ambavyo yeye alikuwa anamfahamu Dida kwa karibu na mambo mengine mengi sana. Kimoja kati ya vitu ambavyo vimemake headline zaidi huko mitandaoni ni kwamba Steve Nyerere bwana amekanusha mapema kabisa, amekanusha kuhusiana na tetesi zozote zile ambazo zitakuja kujibuka hivi karibuni au baadaye, kutokana na kwamba tunaelewa kabisa kwamba wabongo hawakawiagi kuibua mambo ambayo hayapo. Ameeleza Steve Nyerere kwamba kifo bwana kinakuja muda wowote, kutokana na kinaweza kuja kutokana na maradhi au tu ni vyovyote vile, lakini regardless ya sababu za kawaida za vifo, lazima tufahamu kwamba yote hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu mwenyewe ndo amepanga. Mungu anaweza mtu akaumwa kwa muda mfupi tu na akafariki, ni issue ya kawaida. Kwa hiyo watu wasije wakaanza kuibua stories za kwamba eti Dida alilogwa. Hicho ndo kitu ambacho Steve Nyerere amesisitiza msibani baada ya mazishi ya Dida. Ameelezea hivyo kwamba watu tuepuke zana hizo za kuzungumza vitu ambavyo si vya kweli, hususan kwenye mambo hayo ya kuhusisha vifo vya watu na mambo ya kishirikina, sio jambo la busara. Kwa hiyo Steve Nyerere amewaasa watu ambao walikuwa wamejitokeza makaburi, ambao walijitokeza kwenda kumstiri au kumzika Dida Shaibu, mtangazaji wa Wasafi FM, kwamba wasije waepuke hiyo issue ya kwamba Dida amelogwa, kutokana na labda watu wakaona kwamba kifo cha Dida kimekuja ghafla mno, wakaanza kuspeculate hivyo vitu. Kwa hiyo Steve amelizungumzia hilo na ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana huko mitandaoni. So sababu ya hayo yote kuzungumza hivyo, kitu ambacho kimepelekea Steve Nyerere kuzungumza hivyo ni kutokana na kwamba Dida ameumwa kwa muda mfupi sana, ni takriban wiki tu, alafu ndo hivyo akafariki. Kwa hiyo Steve amesisitiza kwamba hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu hashindwi chochote, hashindwi kufanya lolote muda wowote, hata ndani ya wiki tu Mungu anaweza akafanya kazi yake, yani akamchukua mja wake. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Steve akaamua agusie kwamba ndani ya wiki tu Mungu amefanya kazi yake. Kwa hiyo ndo akagusia na hiyo issue ya kwamba watu wasije wakaanza kuzusha habari kwamba amerogwa, waiache kama ilivyo, hiyo ni kazi yake Mwenyezi Mungu.
Inaonyesha ndani ya wiki moja tu Mungu kafanya kazi yake. Sio katoka.
Umeona? So hicho ndo kitu ambacho amekielezea Steve Nyerere kwamba ndani ya wiki tu Mungu amefanya kazi yake, kutokana na kwamba Dida aliumwa wiki moja tu na akafariki.
Watu tuna watu wajinga wajinga sana. Wakaanza kalogwa huyo.
Umeona?
Umeona eh? So hicho ndo kitu ambacho amekielezea kwamba watu wasije wakaanza kuibua hizo dhana za kudai kwamba Dida labda amerogwa, kwa sababu wabongo hawakawii. Wanataka mtu akiugua augue kwa muda mrefu ndo afariki, au labda mtu kama amekufa kwa ghafla basi iwe ni ajali au ni kitu kingine au ni janga lingine, lakini issue inawezekana mtu akaumwa kwa muda mfupi kama hivi ndani ya wiki na akafariki. Hakuna haja ya kuanza kuibua mambo mengine ambayo hayapo. Kwa hiyo Steve amegusia swala hilo na ilikuwa ni point of course. Yeah, ilikuwa ni point kwa sababu amedhihirisha kwamba haya yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Sasa kuna peji tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna peji imeandika kwamba bwana wajinga wasije wakaanza kusema kwamba Dida amelogwa. Steve amezungumza hivyo, wakaeleza hapa kwamba Steve alisikika akizungumza katika baada ya mazishi ya Dida, alisema kwamba Dida alikuwa ni mtu mwema na aliwafungulia milango watu wengine. Kifo chake kimekuja ndani ya wiki moja tu baada ya kuumwa. Sasa kuna wajinga wengine wasije wakasema kwamba amerogwa. Hicho ni kitu ambacho amekizungumza Steve Nyerere. Umeona eh? Page nyingine hii hapa wamekuja na wenyewe pia wameripoti the same thing wakiwa wamesema kwamba bwana wajinga wasije wakasema kwamba amerogwa au ametolewa kafara. Steve Nyerere ameamua kuzungumza hivyo kuhusiana na kifo cha Dida, ameamua azungumze hivyo aweke mambo sawa. Okay, kuna page tofauti tofauti. Katika page hizo ni kwamba kuna comment zimejitokeza kwa mtu kwamba bwana, mimi nimependa sana Steve alichokizungumza. Kwa mtu bwana, jamaa anaongea vizuri ila lazima achanganye na pumba kidogo. Kuna mtu amesema hivyo kwamba Steve Nyerere anaongea vizuri lakini lazima mix na pumba. Hiyo ni skills ambazo watu wako nazo. Unaweza ukahisi kwamba ni pumba, lakini uwezo ukawa unaongea vitu serious muda wote mwanzo mwisho, watu wanaboreka, wanaanza kusikia usingizi. Kwa hiyo hata darasani walimu huwaga wana hizo skills kwamba anafundisha vitu serious, lakini anachanganya na vibonzo ili wanafunzi wacheke, alafu anarudi tena kwenye mada ya kitu ambacho alichokuwa anafundisha. Hiyo lengo ni kwamba watu wawe excited waendelee kukusikiliza. Kwa hiyo ni skills kama ulikuwa ufahamu bwana. Kuna mtu hapa amekuja kucomment amesema kwamba Steve anaongea vizuri afu anachanganya na pumba. Lazima ujue kwamba ukiwa unazungumza na watu sio unaongea vitu serious mwanzo mwisho, lazima uweke vibonzo, na hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa na watu wengi, hata viongozi wakubwa wa siasa pia huwaga wanafanya hivyo. Huwezi akawa anaongea mambo mazito mazito matupu, lazima atachanganya kidogo kitu fulani ili watu wacheke, alafu anarudi kwenye mada. Ni skills ambazo watu wachache sana wako nazo na uwaga wana uwezo wa kufikisha ujumbe kwa mtu yoyote yule ambaye anakuwa mbele yake. So hiyo ndo jinsi ilivyo, na hayo ndo mambo ambayo ameyazungumza Steve Nyerere kuhusiana na issue ya msiba wa Dida. Amezungumzia wasifu kwa ufupi kwa jinsi ambavyo yeye alivyokuwa anamfahamu Dida. Kama ulikuwa hujui, nadhani hapa leo utakuwa umejifunza vitu vichache ambavyo ulikuwa huvijui kumhusu Dida, kwamba kumbe alishawahi kupitia Kaole Sanaa Group zamani kabisa, alikuwa ni mwigizaji, na tunajua kabisa kwamba Kaole ni moja kati ya kikundi cha sanaa ambacho kimetoa mastaa wakubwa sana hapa Bongo, akina Johari hao unaowaona, Steven Kanumba, Ray Kigosi na wengine wengi wametoka huko Kaole. So miongoni mwao alikuwepo pia Dida. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.